Wakati jitihada za makubaliano na kundi la wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas juu ya kuachilia mateka na mpango wa usitishaji mapigano huko Gaza, leo Jumatatu serikali ya Israel imesema kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF limefanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya ngome za waasi wa Houthi nchini Yemen usiku wa kuamkia Jumatatu, saa chache baada ya kutoa agizo la dharura la kuhama kwa raia katika maeneo matatu muhimu yanayodhibitiwa na Houthi. Saa chache baadaye, Houthi walirusha makombora mawili ya masafa marefu dhidi ya Israel na kusababisha ving'ora vya tahadhari kunguruma katika makazi kadhaa ya Ukingo wa Magharibi. Katika taarifa hiyo, Israel imesema ndege zake za kivita zimeshambulia na kuharibu miundombinu iliyo chini ya utawala wa waasi wa Kihouthi, na miongoni mwa maeneo walioyalenga yakiwa ni bandari ya Hodeida, Ras Isa na Salif. Israeli imesema mashambulizi hayo ni majibu ya mashambulizi ya mara kwa mara ya Wahuthi dhidi ya taifa la Israel. Waasi wa Houthi wa Yemen ambao wanawaunga wa Palestina wamekuwa wakirusha makombora ya droni tangu vita vya Gaza vilipozuka Oktoba 2023 baada ya kundi la wanamgambo wa Palestina wa Hamas kushambulia Israel. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya IDF, mashambulizi hayo yalitekelezwa na ndege 20 za kivita za Israel na kulenga maeneo kadhaa muhimu ya kijeshi Houthi, ikiwemo bandari ya Hodeida, Ras Isa na Salif pamoja na kituo cha umeme cha Ras Khatib. Mashambulizi hayo pia yalilenga meli ya Galaxy Leader ambayo ilitekwa. Okay. Mashambulizi hayo pia yalilenga meli ya Galaxy Leader ambayo ilitekwa na Houthi tangu Novemba 2023 na kutumiwa na ufuatiliaji wa bahari na kupanga operation. Meli hiyo ilikuwa na wafanyakazi 25 kutoka Ufilipino, Bulgaria, Romania, Ukraine na Mexico ambao walikuwa mateka tangu Januari 2025.